Maneno machache sana, lakini kubwa ningeegemea kwenye ushauri, na inaweza ikatusaidia zaidi kuondokana na mambo ambayo kwa kweli hayana tija yoyote katika jamii husika. Lakini kubwa zaidi ni kujitambua na kumtambua unaotaka kuanza safari wewe naye ya maisha. Unajua kuna sifa inompelekea kujua huyu ni mwanamke na kuna sifa inayopelekea kujua huyu ni mwanaume. Na sio kila mwanaume ni mume, na sio kila mwanamke ni mke. Lazima ulijue hili na ulizingatie hilo. Kuna mifano mingi sana, si ningependa kuitaja, lakini nimekutana na visa viwili kati ya jana na leo, ndio maana nimeanza na utangulizi huu. Mmoja ni rafiki yangu ambao nasikitika sikubahatika kumzika, ambao ni mtu anajishughulisha na masuala ya utibabu. Yeye alikuwa na wake wawili na amezikiwa Mwanza. Alimwacha mke wake mkubwa kwa kuonekana mke wake ni positive, na ugomvi ukawa mkubwa, ukaletwa kwangu. Bahati mbaya rafiki yangu alikuwa katika nchi za Kiarabu, akamwacha mkewe, na Mungu ni wa ajabu sana, mke kamzika mumewe hata kama walikuwa wameshaachana. Na kisa cha rafiki yangu kumwacha, alinipigia simu kunilalamikia kuwa mkewe si mwadilifu, ameleta maudhi ndani ya familia na ana kila sababu ya kumwacha. Haikupita mwaka, naambiwa bwana, rafiki yako hayupo duniani. Lakini juzi nilikuwa nampima dada mmoja, ananiambia T.R.Msigwa, naenda kwenye kikao, nimeamua kuachana na mume wangu. Lakini kisa kikubwa ni mumewe kumdhalilisha na kumtangaza, na hatimaye akaamua achukue maamuzi. Ananiambia, nikamwambia mapenzi hayaziwiliki au hayashauriki, kwa lugha nyingine siwezi kuingilia, lakini nina neno moja tu muhimu sana ningependa kulizungumza katika visa hivi vyote viwili ambavyo nimeamua kuvizungumza leo. Ni vizuri zaidi ukadhibiti hisia zako, ni vizuri zaidi ukatafuta suluhisho kama unajiheshimu na unajitambua, ukatafuta suluhisho ya changamoto inayokukabili, sio kwenda kutafuta njia mbadala. Inategemea uelewa wako, inategemea heshima yako na namna unavyoamua kuishi katika safari ya maisha yako, kwa sababu maisha ni ya kwako wewe, na wewe ndio unaamua njia ipi bora, njia ipi si bora. Leo nilikuwa nampima mzungumzaji wangu mmoja ambao ni dereva, ananiambia T.R.Msigwa, tunakutana na changamoto nyingi njiani, lakini wengine wake za watu kutokana na mazingira ya maisha yalivyo na changamoto inatulazimu kukutana nao, na ndio maana tunakutana na majanga haya, ni kwa sababu tunashindwa kudhibiti hisia zetu, kwa lugha rafiki. Lakini mimi niende mbele zaidi. Siku moja nilikuwa na mzee wangu mmoja, mtu wa philosophy, tunazungumza, akaniambia T.R.Msigwa, unaweza ukawa unapika maharage au unapika mboga yoyote ile kwa kutumia kuni, unapuliza moshi unatoka, unakuliza. Unafikiri ukitoa kuni ile unaweza ukapata kuni bora zaidi ambayo inaweza isikutoi machozi? Chambo cha msemo wa jamaa zangu wa Zanzibari wanasema kuoa ni kutia mkono gizani. Ushauri wangu, sio kila mwanamke ni mke na sio kila mwanaume ni mume au anafaa kuwa mume. Lazima uwe makini, Pime kwa kina, uwe na maamuzi bora. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, lazima ukabiliane na changamoto za maisha na uzitatue, sio njia bora kuzikimbia. Leo unaolewa na huyu, kesho unaolewa na huyu, kesho kutwa unaoa huyu, mtondogoo unaoa huyu. Inawezekana ni maisha yako unaona kwako yanafaa, lakini lazima uwe na historia nzuri katika safari ya maisha yako. Nimependa kuyasema haya kutokana T.R. Msigwa ni mtu wa watu, ni mtu anazungumza na watu wengi sana na anasikiliza changamoto nyingi, na nimeona ni vyema leo nianze na mchango wangu huo kutokana na yale ninayoyasikia, ninayoyaona kwa baadhi ya watu wanaokuja kunitembelea wakinieleza yao mengi yanayowasibu katika safari ya maisha yao. Jana nilialikwa kwenye chombo fulani cha TV, si ningependa kukitaja. Nafikiri inawezekana kesho nikawa nazungumza kwenye chombo hicho cha TV. Ningependa kusema mambo mawili ambayo niliyasema kwenye takriban saa nzima ya mahojiano na wanahabari. Lakini nukta ya kwanza ambayo ningependa kuisema ni moja tu. Mimi ni rafiki yangu wengi sana ni Wajapani ambao na hasa ni mmoja wa wanafunzi wetu, kwa sababu dawa za ngozi ambao zinafanya vizuri Japani, mwalimu wao ni mzee wangu, ndio amewafundisha dawa zile, na wakija sana kumshukuru na kuzungumza naye. Wameendeleza kwao na imekuwa inauzwa ghali sana dawa ile ya ngozi, lakini asili yake ni mkoa wa Kigoma. Tatizo ni moja tu, sisi wa Afrika tunaishi kwa ndoto za wenzetu, hatuishi kwa ndoto zetu. Tunaishi kwa ndoto za watu wengine. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Tunatakiwa kuwa na domo kiasi, tunachagua ya kusema, tunachagua ya kufanya. Lakini swali niloulizwa na mwandishi wa habari anasema, kwa nini unajiamini kwa kiwango hicho? Nikaona ni vyema nilifafanue juu ya jambo hilo kutokana na ile dhamira yangu ya kumujulisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tumefikia hapa. Ukimwi hadi leo katika taifa letu ni zaidi ya miaka 40. Maana yake ni umri wa mtu mzima, na kuna mtu amezaliwa na amezaa na bado anakula karanga, na bado chambo cha dada yangu Ujerumani anasema ameshachoka kula matofali kwa muda mrefu, matofali yamemchosha. Kwa hiyo ameona njia bora ni kumtafuta T.R. Msigwa. Wajibu wa mtu anayejitambua ni kuonesha dhamira yake au kudhihirisha anachokifanya kwenye mamlaka husika. Lakini kubwa zaidi ni kutoa ushawishi kwa nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza ni kuwajulisha Watanzania ambao ni vijana wasipoteze muda wao wa kulalamika kama wanadhani baba hajui wajibu kwao, wao wana wajibu kwa baba yao. Ilikuwa na taarifa hiyo, yani kuwashawishi vijana watumie maarifa yao, watumie hekima zao kulisaidia taifa lao. Hakuna kinachoshindikana chini ya mbingu. Kikubwa kila mtu na imani yake, kumtegemea Mungu au kutegemea unachokitegemea ili uweze kufanya kazi kwa uadilifu na kwa lengo zuri, kuhakikisha unalisaidia taifa lako. Usitumike kuliangamiza taifa lako au kuangamiza familia yako au kuangamiza kazi yako. Hiyo ilikuwa ni taarifa, yani barua ile ilikuwa inabeba ujumbe huo mwingine. Kwa hiyo ujumbe mwingine ambao ulikuwa unakwenda kwa watu wanaoona wao wamekaa darasani vizuri kuliko wengine, au wameelimika kuliko wengine, au wao wana akili nzuri kuliko wengine. Ulikuwa ni ujumbe kwao kuwa upande wa pili, kwa maana mali asili yetu iliyokuwa ndani ya taifa letu imeweza kuleta mapinduzi ya kiafya kwa Mtanzania na kwa Watanzania. Kwa hiyo ilikuwa na nukta hizo mbili. Kwa hiyo nimezichambua katika muda mrefu katika TV hiyo, ambayo naamini kesho inawezekana kipindi hicho kikawa kinaenda hewani. Watanzania wanaweza wakanufaika kwa hicho ambacho nimekizungumza au nimetarajia kukizungumza. Kujiamini kwangu kunatokana na kuweza au kufanya ninachojua na kujua ninachofanya. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukajiamini kama una hakika unachokifanya unakijua na unajua unachokifanya. Ukiwa huna uhakika, kauli zako zitakuwa zinawapa wasiwasi wanaokusikiliza, zitawapa wasiwasi wanaotumia unachokitengeneza, kwa sababu uimara wako au msimamo wako au mkao wako unawapa sintofahamu wadau husika. Ni vizuri zaidi ukafanya unachojua na ukajua unachofanya. T.R.Msigwa hatopoteza muda hata kidogo kumzungumza mtu. Muda huo sidhani kama utakuwa rafiki au utakuwepo. Kwa bahati mbaya, inawezekana nikagusa nukta moja wakati ukifika, au nikiona kuna sababu ya kufanya hivyo, lakini sina sababu na sifikiri kufanya hivyo, labda kwa dharura. Lakini nina mengi ya kuyazungumza kutoka kwenye 4A9 au tunachokifanya kutokana na yale ninayoyaona au ninayoyasikia kwa watu tofauti tofauti waliokuwa nchi za nje na nchi zetu hizi za ndani ya Afrika. Yanatosha na ni mengi zaidi. Ndio maana kila siku huamua kushiriki kwenye kipimo ili kuonesha au kuona lugha tofauti, sikio tofauti, kitendo tofauti, historia tofauti ya muhusika. Maana yake wanaosumbuliwa au wanaopitia kwenye changamoto ni wengi na wanakutana na mengi zaidi. Wanaofuatilia YouTube yetu kila siku inaongezeka kwa sababu ya kupeleka taarifa tofauti tofauti. Hatuna shaka tumeweza. Na katika nukta nyingine ambayo sio lazima sana ni kuhusu tafiti. Kawaida ya tafiti huwa haifungwi, kwa sababu anaweza akaja mwingine na mawazo mengine kupitia unachokifanya akatoa mangine na akaelekeza mangine. Inawezekana kabisa. Lakini kwangu mimi hapa tulipofika inatosha. Ninachokifanya kwa baadhi ya watu ni namna gani tuweze kwenda kwa muda mfupi sana ili mtu awe huru na maisha yake aendelee kuwa huru zaidi katika harakati za utafutaji mwingine kuliko kushughulika na mangine. Tunakifanya taratibu bila papara yoyote, kwa sababu kwanza tulishaweza. Nimelifafanua hilo vizuri, lakini sina haja ya kuendelea kulizungumza hilo kwa sababu ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Nilisema ni baadhi ya wachache, sijapata hoja au challenge madhubuti, sijapata. Na tumetoa nafasi jana, kama kuna mwanachuoni au kama kuna bingwa, daktari bingwa, milango iko wazi, tukae mezani tueleze kwa kina. Ninayoyafanya ni 15%, bado nina mengi zaidi sijayafanya kwa ninavyoelewa na ninavyojua na pima uelewa na hali ya hewa jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunakuruhusu kama ni mwanachuoni, kama ni profesa, kama ni daktari, milango iko wazi. Usiwe kama hasidi, maana hasidi atasema kwenye mitandao, atatukana, atakejeli, ni kwa sababu anakuinua pasipo wewe kujua. Unaweza ukamsema mtu kumbe unamuinua. Sasa siwezi kuzungumza na mtu hasidi kwa sababu moja ya jeki ya kutuinua ili wengine watujue zaidi. Watu wa namna hii, na ukiwachunguza kwa kina utamkuta kuna kitu anafanya au na yeye anatengeneza kitu fulani, lakini ni kujipendekeza kwake na kuto kujiamini kwake, kujifanya anashawishi kitu fulani wakati anafanya kitu fulani. Sasa unajiuliza na unaona kweli huyu ni zuzu. Kama kweli ni bora, kwa nini utumie kitu kingine wakati hichi unachomeza ni bora zaidi? Kama kina mapungufu, kwa nini usitafute njia nyingine au usiachani nacho ukatafuta njia nyingine? Ni watu wanaotaka kupanda farasi wawili wakati ni jambo haliwezekani. Lakini mtu mwenye utambuzi unamjua kabisa huyu anasema hivi, anaelekea wapi, lengo lake ni nini. Ukishalijua hilo, una haja ya kuzungumza wala kumjibu. Watuendelea kukopi kutoka kwa Dr. Sebi, wataendelea kwa sababu ndo uelewa wao na ndo uwezo wao. Kila mtu Mungu kampa uelewa wake na uwezo wake kutokana na yale ambayo anayoyafanya au anatarajia kuyafanya kwenye safari yake ya maisha. Sisi huko hatupo kabisa, wala hatulifikiri hilo. Ni mfano aliosema kiongozi wetu. Anatukanwa sana, anasemwa sana, lakini yeye yupo kama chura. Katoa hadithi nzuri sana kiongozi wetu. Ninaamini kama unafanya jambo, kwa nini uumie mtu akikuita tapeli wakati wewe utapeli mtu? Mtu akikuita muongo wakati wewe usemi uongo, kwa nini uumie? Ukiambiwa jambo wakati ulifanyi, usipotezi muda wako bure, kwa sababu unajua kabisa anataka kukuondoa kwenye mstari kwa sababu zake mwenyewe. Usishughulike naye. Msigwa unayemwona ni mtu mwenye msimamo, ni mtu anayejua anachofanya na anafanya anachojua. Sitetereki kwa sababu najua mwanzo wa maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Lazima kuna kipindi utalaumiwa, kuna kipindi utapongezwa, kuna kipindi utakutana na mazuri, kuna kipindi utakutana na mabaya. Hayo ndiyo maisha. Lazima ulitambue hilo, ulijue hilo, uliishi hilo. Na lazima ujue kuna watu utakuwa nao na kuna watu hutokuwa nao. Ukijijenga kisaikolojia katika utaratibu huo, hautosumbuka katika safari yako ya maisha. Kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ningependa kuwasihi, kuweni na utulivu wa kutosha. Tunafanya tunachojua, tunajua tunachofanya. Na bila shaka yoyote na bila hofu yoyote, hatujimwamba fai hata kidogo. Si dhamira njema, lakini si vibaya kusema unachojua na kuthibitisha unachofanya. Si jambo baya hata kidogo. Kwa leo niishie hapo kwa hayo ninayoyasema leo. Muda ni mchache sana kutokana na yale ninayoyafanya, na kipindi hichi sio rafiki zaidi. Lakini nimerusha kipimo cha namba 3. Tumeona yuko wiki sana. Naye amekuwa mwadilifu, ametutumia kipimo na nimekipeleka YouTube. Watu wanaofuatilia YouTube watakuwa wamekiona, na picha tumeipeleka Facebook. Ni matarajio yetu baada ya siku mbili ya tatu jioni tutarusha kipimo kingine atachotutumia. Tutaanza kuzungumza kutoka hapo, na hii tutajaribu kueleza kwa kina Mgawanyiko wa damu katika mwili wa mwanadamu au tabaka za damu katika mwili wa mwanadamu. Hatukukatalii uelewa wako. Tatizo la baadhi ya wasomi wa Tanzania na kwa Afrika, baadhi huwa wanajiona baadhi yao wao ndio walioelewa vizuri. Kama rafiki yangu mmoja sasa hivi anaongoza hospitali kubwa, aliwahi kuniambia, T.R Msigwa, inabidi utueleze vizuri kwa sababu sisi ndio wasomi. Na aliosema hivyo anazungumzwa sana kwa usomi wake Tanzania, siwezi kusema kwa sababu gani, lakini ni lazima utoke nje ya box ili utazame na upande wa pili. Inawezekana umefundishwa hivi, umeelewa hivyo, ikawa sivyo. Soma vizuri historia. Musa aliambiwa kakutane na mtu fulani, we bado, lakini alijiona ana uwezo mkubwa, akaambiwa bado. Si vizuri kujionesha kuwa ulichonacho ndio kinatosha. Ukifanya hivyo unafanya makosa. Kuna watu wanajua kweli kweli. Mimi nilikuwa na mzee wangu mmoja, Mungu amweke mahala pema, mbele ya haki, alikuwa anaitwa Ahmadi Kikanya. Huyu mtu nilikutana naye katika mazingira ya kujulishwa kwake kwa njia nyingine kabisa. Alikuwa akifanya kazi katika shirika la reli wakati huo Afrika Mashariki. Ni mzee mwenye nguvu sana, alikuwa anatembelea kama mgongo wake umepinda. Aliniambia mambo matatu wakati natafuta kitu kingine. Lakini siku moja akaniambia, kijana wangu, mimi niliwahi kufanya kazi Afrika Mashariki, sikulipwa. Akanihadisia, nikamwambia nitakusaidia. Nikamsaidia kwa gharama zangu, kila kitu changu. Akashangaa sana, mpaka tukapata milioni 3 na kitu. Nikamkabidhi. Bahati nzuri akafungua akaunti, akapewa hizo hela zake. Miaka ilishaenda, kisha zaa na watoto, na watoto ishakuwa wakubwa, ishasahau kabisa kama atalipwa. Akaambulia milioni 3 na laki kadhaa. Akanambia, baba, chukua chochote katika hichi ambacho nimepata. Nikamwambia hapana, nilikusaidia kwa nia safi, chukua pesa zako, naendelea na maisha yako. Siku moja nilivyokwenda kumtembelea akaniuliza, T.R Msigwa, nini unafanya? Nikamueleza. Hapo ndio tulipokutana na huyo profesa ambaye anasema tuwe na la kuambia wasomi, kwa maana tueleze kwa kina kiasi kwamba wao waelewe, kwa sababu wao ndio wamesoma. Tuliweza kuondoa virus 800,000 kupitia mashine ya viral load, na tulitumia limao. Na siri hii alinipa yule mzee kama shukurani kutokana na msaada ambaye mimi nilimsaidia, akanifundisha namna gani ya kutumia limao kuondoa virus kwenye damu. Na ndipo nilipokwenda tuliona namna gani tunachukua kitu katika limao ili kuweza kuondoa tabaka ya pili kwenye damu, ambao tumefanya mfano kwa ndugu yangu huyu au mzungumzaji wangu huyu kutoka Tanga, lakini vile vile tumejaribu kwa watu wawili, tumepata majibu ya kufurahisha na ya kutia moyo zaidi. Kwa nachotaka kuambia nini? Usijitambulishe. Ningesema najua kwa mzee yule, si ningepata kile ambacho alinifundisha na alinipa kama zawadi kutokana na utiifu wangu. Lakini kumbuka zaidi mtaalamu ambaye alinifundisha vyanzo na tabaka ya vyanzo vya maradhi, nilienda kuzuru kaburi yake au kutembelea kaburi yake mkoani Kigoma, ambao akiitwa Apele, ambaye kijana wake ndo huyo ameasisi dini mpya ambayo ina watu wengi wanakwenda kwake ili kupata mfumo mpya wa kiimani na kuendelea na shughuli zake. Na hata ukitaka unabii, kijana yule atakupa, utakuwa na uwezo wa kuona figo, kuona ini, kuona kila kitu kutokana na utundu wake juu ya jambo hilo ambalo nilimuelewa na nilimwambia nimekufahamu na unaendelea na shughuli zako. Na sina mengi ya kusema juu yake kwa sababu nilimuelewa zaidi na nitaendelea kumuelewa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajifunza. Nimeyasema haya ili kukupa nafasi ya kujifunza na kuwa mvumilivu. Kama huna uvumilivu, utakuwa na maisha magumu sana, au utakuwa na kipindi kigumu sana kwa kile unachokifanya kwa sababu huna uvumilivu. Hilo ndo njia nzuri au ndo maneno mazuri ambayo nimeamua kuyasema leo katika wakati huu ambao niliopata wa kuzungumza haya machache. Tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutapata jawabu zuri wakati ukifika. Kama wanavyosema wanasiasa, tutavuka daraja wakati ukifika. Kwa hiyo tunasubiri hiyo siku ndugu yetu huyu atutumie kipimo hicho ili tuweze kukirusha na tuweze kuona wapi tumetoka, wapi tulipo. Bahati nzuri, cha kwanza tumekiweka mtandaoni, naamini watu wamekiona na wanakifuatilia. Naamini cha pili tutakiweka pale tu nitakaporushiwa kwa njia ya simu, tutakirusha ili watu wakione tulipofikia. Na hii ni kuonesha faida ya kutafakari, faida ya kufikiri, na je, si ningewaza haya, faraja hii kwa wengine wangeipata wapi? Hilo ni moja, lakini nukta ni mbili za mwisho tutarekebisha ili Google ikufahamishe T.R Msigwa anapatikana wapi. Watu wengi wanalalamika, wanafuatilia, wanafikia sehemu wanakosa mwelekeo wapi wanakutana na Msigwa, kama alionifuata muda huu ambaye katoka Bukoba na kesho ilikuwa harudi, lakini location ilishindwa kumthibitishia T.R Msigwa yuko wapi, ilimwacha Mapipa, lakini baada ya hapo alishindwa kuelewa T.R Msigwa atampata wapi. Hilo tutalifanyia kazi, T.R Msigwa ataendelea kupatikana. Lingine ni kuhusu simu, nalizungumza kila wakati. Ningeomba tuwe wavumilivu ili tuendelee kulifanyia kazi zaidi, lakini kila kukicha simu zinazidi kuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo uvumilivu ndo jambo bora zaidi. Pale utakaponipata, tutachukua hatua madhubuti ya kulitolea jawabu swali unalouliza au changamoto inayonifanya mimi nitolee ufafanuzi ili tufikie katika lengo ambalo tunakusudia. Kuishi bila mistari miwili hatubahatishi. Tumeweza, tunaweza kuchelewa kwa muda, lakini tutafikia katika lengo zuri wakati ukifika. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.